Bwana, tumekuja kumtembelea Mbongo Mbongo ofisini kwake hapa. Bwana Mbongo, mambo vipi bwana?
Bwana fresh bwana, kama kawaida ndugu yangu.
Bwana fresh kabisa. Naona umetinga unyama. Ulikuwa wapi bwana? Da, nyama unyama sana bwana huo.
Unajua ndugu yangu bwana, kuna mahali nilitoka, lakini kuna mambo fulani pia nayafanya. Yes.
Nikajua umeenda Kinshasa pale Lubumbashi kuwashabikia Taifa Stars.
Ya, ni kweli mipango ilikuwa ni kwenda, lakini Mungu ana shania zake pia ama na mipango yake, ilishindikana kwenda, japo lengo nilitamani sana nikaisapoti timu yangu nikiwepo uwanjani, lakini ndio hivyo imeshindikana kwa sababu ya Samuelas kidogo.
Bwana, kubwa zaidi, kesho tunacheza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa Taifa Stars unaionaje bwana?
Awali ya yote mimi napenda kumpongeza jemedari mpenda soka namba moja Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwatoa sapoti kubwa kwa timu yetu ya Taifa Stars, kuwapatia usafiri ama ndege kuwapeleka kule Kongo. Hivyo basi kwa mashabiki, wapenzi na wadau mbalimbali wa michezo, kwa pamoja kama rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ameonyesha hamasa kubwa kuisapoti timu ya taifa na sisi tunapaswa kuiombea timu yetu ifanye vizuri kule Kongo.
Bwana sawa, tuliona mabadiliko kadha wa kadha ambayo alifanywa na kocha. Mbwana Samatta kaongezwa pale. Vipi, unaionaje hapa uongezo wa mtu kama Mbwana Ali Samatta?
Hayo ni matokeo chanya kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu Mbwana Samatta ana experience kubwa kabisa katika mashindano tofauti tofauti ndani na nje. Kwa hiyo kuongezwa kwake kutasababisha walau wa Tanzania tupate matokeo mazuri, kwa sababu uwepo wa Samatta mahali anakuwa ni maadui, anakuwa ni adui wa mabeki. Hivyo basi kama kuna mabeki walipanga kupanda kuwasaidia mafuadi wao ama mawings wao, kwa uwepo wa Samatta basi hawatoweza kupanda.
Kwa hiyo unaiona nafasi ya Tanzania kufanya vizuri kama ambavyo tumefanya vizuri kwenye mechi mbili, mechi ya Guinea ambapo tulishinda 2-1, lakini pia mechi ya Ethiopia tulitoa suluhu ya kutokufungana. Tunacheza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye kwenye kundi hajapoteza mchezo hata mmoja, ameshinda dhidi ya Ethiopia, akashinda mbele ya Guinea.
Ya, unajua tangu tulipoanza kucheza mechi ya kwanza, mechi ya pili kuna utofauti. Mechi ya kwanza na mechi ya pili utofauti umeonekana, lakini na kuelekea mechi ya tatu ambaye ya Kongo kutakuwa na utofauti mkubwa kuliko hata mechi zingine zile mbili tulizocheza, na ndio maana Mbwana Samatta akaitwa, maana yake kikosi kimeimarishwa. Kwa hiyo tutegemee matokeo chanya kuyapata Watanzania. No doubt. Nina imani na kikosi chetu, kikosi kizuri na wachezaji wote wana morali na miongoni mwao wameonyesha kabisa kwamba mechi hii kwao afe kipa afe beki, lazima Kongo tumweke chini, tumwangushe.
Bwana sana, naona umependeza sana bwana Mbongo. Nani kakuvalisha unyama kama huu bwana?
Bwana, nimevalishwa na Muksin Fashion. Huyu mwamba bwana ndio Mbongo Mbongo kamvalisha na mimi ndo balozi wake, na anapatikana huyu mwamba stendi kuu ya mabasi ya Arusha, Muksin Fashion. Ofisi yake ipo gorofani pale checkpoint pale stendi, ukifika kwa pembeni kuna gorofa kubwa kabisa. Zamani kulikuwa na ofisi ya Xtigi. Ndio huyu mwamba ofisi yake ilipo Muksin Fashion.
Bwana sawa bwana, hongera sana kwake bwana, lakini pia umetisha sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, tumekuja ofisini kwako hapa hivi sisi, mimi nadhani kwamba bwana hiyo imeisha hiyo au vipi?
Haina noma ndugu yangu.
Bwana imeisha hiyo.